Mwambie wenzako leo ni mafuriko ya ujazo wa upako wa kunena kwa lugha, haijawahi kutokea. Na huo upako utunze. Amen. Ufanyeje? Utunze. Ngoja nifundishe, utaelewa tu. Hebu seme tena, ni Wakorintho wa ngapi? Wa kwanza 14 aya ngapi? Ya 5. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Sema wote, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Tamka ukisikiliza wewe mwenyewe unavyotamka, ili yaumbe nini? Imani. Imani chanzo chake ni nini? Kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa twende tena. Nami nataka, tamka, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Rudia kwa nguvu, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Alikuwa ananena sana. Kwa nini? Kwa lugha. Ni Wakorintho wa pili sura ya 11 aya 27. Hapo tunamwona Paulo anasemaje? Katika kukesha mara nyingi. Halafu anasema tena, na katika kufunga mara nyingi. Lakini hapa alikuwa na maana gani? Ni sawa na kusema katika kukesha na kuomba. Kwa nini? Kwa lugha mara nyingi. Hebu tuseme wote, katika kukesha na kuomba kwa lugha mara nyingi, na katika kufunga na kuomba kwa lugha mara ngapi? Mara nyingi. Hiyo ndio mikakati ya nani? Ya Paulo, iliyomfanya afungue makanisa ya Wakorinto, ya Wafilipi, ya Wakolosai, sijui ya wapi, ya Waefeso, na yakaendelea kwa speed. Amen. Tunaenda pamoja. Paulo alijitia nguvu. Paulo alifanyaje? Alijitia nguvu. Alijitia nguvu siku zote. Amen. He kept himself strong spiritually and on the cutting edge in his ministries by praying too much in tongues. Kwa Kiswahili niweke hivi, Paulo alijitia nguvu sana na kuhakikisha huduma yake na nini? Ina makali. Kwa kufanyaje? Kwa kuomba sana kwa lugha. Hata watumishi wa Mungu hapa nchini na dunia nzima ambao wanatumiwa sana na Mungu isivyo kawaida, hiyo ndio siri. Amen. Ni watu ambao wanaomba sana masaa na masaa. Kwa nini? Kwa lugha. Ni watu ambao wanasifu na kuabudu sana. Kwa nini? Kwa lugha. Ni watu ambao wanafunga na kuomba sana. Kwa nini? Kwa lugha. Ni watu ambao wanakesha na kuomba sana. Kwa nini? Kwa lugha. Hao ndio watu wanapindua ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo Paulo, nampenda sana Paulo. Amen. Nampenda sana Paulo. Na masika kuomba kama yeye alivyofanyaje? Alivyokuwa naomba. Amen. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo nilikuwa nasema Paulo alikuwa anatia fora akiomba sana. Kwa nini? Kwa lugha. Akikesha sana akiomba. Kwa nini? Mara kwa mara.
Na alikuwa akifunga na kuomba kwa lugha mara kwa mara. Ndio maana alikuwa na nini? Na nguvu siku zote. Ndio maana alikuwa na nini? Na nguvu siku zote. Amen. Alikuwa na nguvu siku zote. Na huduma yake ilikuwa na nini? Na makali isivyo kawaida. Kwa nini Mungu anataka sisi tuombe kwa lugha? Amen. Kwa nini Mungu anataka kila mtu aliyeokoka afanyeje? Aombe kwa lugha. Na sisi tunaosimama mbele yenu tukihubiri na kufundisha ni zaidi. Amen. Nakuletea sasa faida za kuomba kwa lugha. Huo ulikuwa ni utangulizi. Faida za kuomba kwa nini? Kwa lugha. Nambari moja. Nambari moja, kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida. Umenisikia? Kuomba kwa lugha ni nini? Ni njia isiyo ya kawaida ya kusema moja kwa moja na nani? Na Mungu. Umesikia? Kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida ya kufanyaje? Ya kusema moja kwa moja na nani? Na Mungu. Praying in tongues is a supernatural way to speak directly with God. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya ya 2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Hebu tuseme wote. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Ndio hiyo hapo. Kwa hiyo unapoomba kwa lugha husemi na mtu awaye yote, huku nasema na nani? Na Mungu. You are talking directly with God when you pray in tongues. Amen. Husemi na wewe, husemi na mtu awaye yote aliyo karibu. Huku nasema na nani? Kwa hiyo unaponena kwa lugha, mwambie wenzako, unaponena kwa lugha elewa, japo hujui unachokisema ni lugha kamili, huenda ni mojawapo ya lugha za hapa duniani au lugha za malaika au lugha za mbinguni. Amen. Kwa maelezo hayo usipuuze kunena kwa nini? Kwa lugha. Twende namba 2, faida ya pili. Faida ya ngapi? Ya pili inatokana na hii ya kwanza. Maana yeye anenayo kwa lugha hasemi na nani? Hasemi na mtu. Yeye anenaye kwa lugha hasemi na nani? Bali anasema na nani? Na Mungu. Na Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Mungu yuko katika ulimwengu wa roho. Hebu sema wote, Mungu yuko katika ulimwengu wa roho wa nuru. Sawa jamani? Mungu yuko katika ulimwengu wa roho wa nini? Wa nuru. Na kwa habari za ulimwengu wa roho zipo aina ngapi? Ngapi? Mbili. Kuna ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa roho wa nuru ambamo anaishi nani? Mungu. Halafu kuna kinyume chake, ulimwengu wa roho wa nini? Wa giza, ambapo anaishi nani? Shetani. Jamani, tunaelewana hapo? Tunaelewana? Mungu anaishi katika ulimwengu wa nini? Wa nuru, ulimwengu wa roho wa nini? Wa nuru. Na shetani anaishi katika ulimwengu wa nini? Wa roho wa nini?
Wa giza. Sasa hapa Biblia inasema maana yeye anenaye kwa roho, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali asema na nani? Asema na nani? Na Mungu. Maana yake nini? Kuomba kwa lugha ni njia ya kupenya. Umenisikia? Kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida ya kupenya katika ulimwengu wa nini? Wa nuru, ili kusemezana na nani? Na Mungu. Sijui nimeeleweka? Hebu tuseme hivi, kuomba kwa lugha, tamka, kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida ya kupenya katika ulimwengu wa roho wa nuru, ili kusema na nani? Ili kusemezana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida inayotuingiza katika ulimwengu wa roho wa nini? Wa nuru. Kwa upande mmoja. Kwa upande mmoja. Lakini vile vile kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida inayotuingiza katika ulimwengu wa nini? Wa giza, ili kukabiliana na nini? Na nguvu za giza, kupambana nazo, hata kufanyaje? Kuzivunja na kuzisambaratisha kabisa. Hapo sasa unakuwa kwenye uwanja wa nini? Wa mapambano, spiritual warfare. Amen. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Nikuletee faida ya tatu. Faida ya ngapi? Ya tatu. Kuomba kwa lugha ni njia isiyo ya kawaida ya kuibua mipango na makusudi ya Mungu juu ya nini? Juu ya maisha yetu, juu ya kanisa, juu ya nchi zetu. Amen. Narudia tena. Kuomba kwa lugha ni njia ya kufanyaje? Ya kuibua nini? Mipango na nini? Na makusudi ya Mungu juu ya nini? Juu ya maisha yetu. Ni Wakorintho wa kwanza 14 aya 2 hapo hapo. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna sikiaye. Ni sawa na kusema hakuna anayeelewa. Kusikia unasikia, lakini ufanyeje? Huelewi huyu mtu ananena vitu gani? Maana anena mambo ya nini? Ya siri katika roho yake. Hebu tuseme wote, maana anena mambo ya siri. Hebu tuseme, maana anena mambo ya siri katika nini? Katika roho yake. Siri kwa Kiingereza ni mystery, mysteries. Amen. Sasa kwa Kiyunani au Kigiriki, mysteries ni mysterion. Ni nini? Mysterion. Na maana yake ni mipango na makusudi. Ni nini? Mipango na nini? Na makusudi. Huwezi kufanikiwa katika ulimwengu huu bila kupata mipango na nini? Na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Huwezi ukafanikiwa katika ulimwengu huu bila kuibua mipango na makusudi ya Mungu juu ya nini? Juu ya maisha yako. Amen. Unapenda kujua mipango na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako? Omba sana. Kwa nini? Kwa lugha. Unapenda kujua makusudi na mipango ya Mungu juu ya watoto wako? Omba sana. Kwa nini? Kwa lugha. Amen. Tunakwenda namba ngapi? Namba ngapi? 4. Hapo hapo. Kuomba kwa lugha. Kuomba kwa nini? Kwa lugha ni njia ya kupata ufumbuzi Wa matatizo ambayo yameshindikana. Kwa nini? Kwa akili zetu, kwa elimu zetu, kwa taaluma zetu, vitu vimeshindikana. Lakini ukiomba kwa lugha utapata nini? Solution. Amen. Utapata nini? Solution. Kama mambo yamekataa, unafikiria ufanyeje? Huoni njia, huoni ufanyeje. Omba kwa nini? Kwa lugha. Utaibuka humo una nini? Una ufumbuzi. Amen. Utaibuka humo una nini? Una ufumbuzi. Tunaenda pamoja. Miaka iliyopita nilipojiunga na Global University, kozi ya kwanza ni pneumatology, habari za Roho Mtakatifu, the person, the work of the Holy Spirit, alafu na karama za Roho Mtakatifu na huduma tano. Lakini upande wa karama na huduma hakuna kitu nilichojifunza kwao, nilikuta navijua vizuri zaidi kuliko wao. Lakini project ilinitoa jasho. Unanisikia? Project ilifanyaje? Ilinitia jasho. Kuna kitabu halafu na maswali yake sijui nijibuje. Kitabu ninacho na maswali ya kifalsafa kuhusu wanatheolojia walivyomchukulia Roho Mtakatifu karne zilizopita. Maswali yake nashindwa nijibuje. Unanisikia? Na ndo kozi ya kwanza. Sasa nilichokifanya, nilifunga na kuomba kwa lugha. Umesikia? Nilifunga na kuomba kwa nini? Kwa lugha. Na stamina yangu siombe wala sitaki kusema. Nilifunga na kuomba kwa lugha siku mbili, sili sinywi. Amen. Halafu ndipo nilipoibuka humo nikarudia ile project, swali la kwanza nikapata jibu. Nikaendelea swali la pili mpaka yote nikapata nini? Majibu. Nikaandika. Nikaenda kufanya mtihani wao Ubungo TAG, maana ni chuo cha TAG. Sasa waliposahihisha hiyo project nilipata 20 kwa 20. Aliye na masikio nafanyeje? Nasikia. Nilipata ngapi? 20 kwa 20. Nilivyojibu maswali na Kiingereza changu hamna kosa, hamna dosari. 20 kwa 20. Halafu tatizo hilo likajirudia tena. Kanuni za kufasiri maandiko.